Hola, Bwana Yesu asifiwe. Ningependa leo kuendelea kidogo kuzungumzia kusudi la maisha yako, na nilikuwa nimefikia katika kuelezea hatua ambazo unapaswa kuzichukua katika safari yako ya kulitimiza lile kusudi la maisha yako. Na hatua ambayo nataka niongelee leo moja ni usisubiri. Kama umesikia kwamba Mungu amekuita, kuna vitu vingi ambavyo huwa mtu anavifikiria ambavyo mara nyingi huwa vinasimama kama kizuizi cha kusonga mbele. Sasa nikupe habari ya vitu vichache, ni vya muhimu kweli kweli. Kama umesikia kwamba Mungu amekuita, umezingatia zile hatua nyingine, hujakurupuka, umesikia wazi kwamba Mungu amekuita na amekupeleka, usisubiri mambo yote yawe sawasawa. Usisubiri kila jambo lifike mahali pake. Usisubiri upate kila kifaa unachokihitaji. Usisubiri upate majibu ya maswali yote ulionayo. Usisubiri. Kwa nini nasema usisubiri? Kwa sababu kile ulichonacho hicho hicho, kwa saizi yake, kwa kiwango chake, kuna mtu ambaye atabarikiwa nacho. Yupo mtu mmoja utakaye mgusa na kile ulicho nacho hapo ulipo. Usikidharau. Kinaweza kikawa ni kidogo sana kwa mtazamo wa kibinadamu, lakini Mungu akakitumia kubadilisha maisha ya mtu mmoja leo hii pale ulipo, jinsi ambayo hakuna mtu mwingine anaweza kuyagusa na kuyabadilisha maisha ya huyo mtu. Kwa hiyo kawaida, mfano kwangu mimi, kila nilipokuwa nikijaribu kutaka kwenda hatua inayofuata ya kulitimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yangu, nilikuwa natazama vitu ambavyo sina. Shetani anaweza kutumia vitu vingi sana usivyokuwa navyo. Shetani anaweza kutumia mambo mengi sana usiyoyajua, akakwambia kwa sababu hujui hili na hili na lile, huwezi kuwa effective kwenye huduma, kwenye kulitimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Musa alikuwa na fimbo tu. Mungu alikutana na Musa, Musa akiwa na fimbo. Fimbo aliokota huko polini, anachungia ng'ombe, anachungia kondoo, ndio aliokuwa nayo alipokutana na Mungu. Mungu akamwambia, umeshika nini hapo mkononi? Nimeshika fimbo. Akamwambia, iangushe hiyo fimbo. Akaiangusha. Alipoiweka chini ile fimbo ikageuka kuwa nyoka. Mungu akamwambia Musa, mshike huyo nyoka kutoka mkiani. Hicho kilikuwa ni kipimo cha kwanza cha utii wa Musa kwa Mungu. Je, alikuwa anamwamini Mungu katika kile alichompa na katika kile alichomwelekeza kukifanya? Unajua nini ambacho kinatokea ukimshika nyoka mkiani? Nyoka yuko very flexible. Kwa hiyo kitu cha kwanza kitakachotokea ukimshika kwenye mkia ni kama umempa lift ya kunyanyuka na kuja kukung'ata. Kwa hiyo hicho kilikuwa ni kipengele kigumu sana kwa Musa. Lakini Musa, credit kwake, credit kwa Musa kwa sababu alisikia akamwamini Mungu. Kuna kitabu nimeandika kinaitwa Muamini Mungu. Unajua kuna tofauti kati ya kuamini na kumwamini Mungu. Kuamini, kuwa na imani, na kumwamini Mungu, kumwamini yeye. Ukisoma katika Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, imeandikwa pale ya kwamba pasipo imani haiwezekani, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana yeye aaminie Yeye anayemtazama Mungu, yeye anayemtegemea Mungu ni lazima aamini kwamba Mungu ndiye. Sasa kwenye tafsiri nyingine imeandika aamini kwamba Mungu ndiye. Tafsiri ya Biblia ya Kiswahili inaweza ikasema kwamba aamini kwamba Mungu yupo labda. Kwamba Mungu ndiye, yaani amwamini Mungu, aamini kile Mungu anachokisema, aamini kile Mungu anachokiagiza, asijali kuamini vitu anavyovipokea kutoka kwa Mungu. Wengi wetu tunataka kwanza ukipokea kitu ndipo utamwamini. Ni kinyume na hivyo. Kwa hiyo Musa alichofanya, alimwamini Mungu yeye aliyosema, chukua hiyo nyoka, ishike hiyo nyoka kutoka mkiani. Akaishika ile nyoka ikageuka kuwa fimbo tena. Kwa hiyo Musa akawa amepita kipimo kikubwa sana cha kumwamini Mungu. Tokea hapo sasa Mungu akaanza kuitumia ile fimbo. Kila alipokuwa akienda Musa anakwenda na ile fimbo. Unajua kuna hatari ya Musa kuanza kuona kwamba kumbe hii fimbo ndio inaleta majibu ya maombi yangu. Nikifanya hivi na ndicho kilichotokea. Kwa sababu kuna wakati Mungu alimwambia nenda, nenda kauambie ule mwamba ufanye nini? Utoe maji. Musa akaenda na fimbo yake ile akaugonga ule mwamba mara mbili. Kwa nini? Fimbo inafanya miujiza. Yaani ulimwengu wa sasa hivi watu wanachanganyikiwa na vitu ambavyo vina kitambo kidogo. Nirudi labda kwenye mada yangu kwamba Usisubiri mpaka umepata vitendea kazi vyote unavyovihitaji ili uweze kufanya huduma. Unahitaji redio, unahitaji speaker, unahitaji kamera, unahitaji mtu wa kukuchanganyia maandishi, unahitaji creative artist ili akusaidie kutengeneza video au kutengeneza content zako ziwe world class. Haihitajiki world class content. Kinachohitajika ni message, the message of the gospel. Kama una ujumbe Mungu amekupa, ule ujumbe Mungu ndio atakayeutumia. Hatatumia uzuri wa video yako, hatatumia creativity ya mtu aliyetengeneza ile video, hatatumia marketing effort zozote ulizonazo kuimarket ile video. Hayo mambo mengine yatafuata. Lakini je, kuna ujumbe, kuna kitu unachokiongea ambacho kinakwenda kugusa maisha ya mtu, kugusa moyo wa mtu, kubadilisha moyo wa mtu na kuyabadilisha maisha yake na jamii yake na watu wanaomzunguka? Kipo hicho kitu katika vitu ambavyo unataka kuvisema mbele za watu? Kusema sio ngumu, ni rahisi tu. Unaweza kusema chochote, lakini kinagusa maisha ya watu. Kipo? Ndio. Hicho kifanye, hicho kiseme popote pale. Usitazame watu, usikate tamaa. Kuna ushawishi wa kukata tamaa, kuna ushawishi wa kuangalia hivi ni watu wangapi wanaonifuatilia, huu ujumbe ninaoutoa ni watu wangapi ambao wananifuatilia, ni watu wangapi wanaolike, ni watu wangapi wanaousikiliza, kweli wanaotazama. Usijali, hiyo sio kazi yako, hilo sio fungu lako, hiyo sio sehemu yako. Sehemu yako unayotakiwa kuisimamia ni sehemu ambayo Mungu amekupa. Amekupa hicho alichokupa, wakiona kidogo sana, Mungu anaweza kukitumia kubadilisha maisha ya mtu mmoja, kubadilisha maisha ya mamilioni ya watu. Inawezekana isiwe leo, ikiwa miaka 3, 4, 5, 10 ijayo, maisha ya mamilioni ya watu yakabadilika kutokana na kile ulichopewa na Mungu. Kile ambacho Mungu alikuambia ukifanye kidogo. Unawezekana hujui mambo mengi, au inawezekana hicho unachokijua hujui sana, unajua kidogo tu. Tumia hicho, kinatosha. Usisubiri au kutafuta mambo ya vindumbwendumbwe unayoyaona kwa watu ili wavutie watu wengi waje kwako. Achana na hayo mambo.
Sio ya kwako. Hayo waachie wenye hivyo vindumbwendumbwe. Kwa hiyo hii ni hatua ya muhimu kweli kweli. Usidharau ulicho nacho, anza nacho hicho. Yawezekana wewe ndiye Biblia ya pekee ambayo watu wataisoma. Yawezekana yale maneno utakayoyasema ndiyo maneno pekee yenye tumaini mtu mmoja atakayoyasikia siku hiyo. Uko ofisini, uko kwenye biashara, uko kwenye daladala, uko kwenye bajaji, uko kwenye bodaboda, uko kwenye basi, uko mtaani, uko nyumbani, maneno utakayokuwa ukiyasema, yawezekana hayo tu ndiyo yatakayokuwa tumaini kwa mtu mmoja. Mambo mawili ya muhimu sana ambayo nimeyataja siku ya leo. Kwanza, usisubiri upate kila kitu unachokihitaji ili uweze kufanya kile kitu ambacho Mungu amekuagiza kukifanya. Usisubiri. Jambo la pili, usisubiri ufahamu kila kitu, kwa sababu hutafahamu kila kitu katika damu na nyama. Hautajua kila kitu. Tumia kile kidogo unachokijua kutekeleza, kuanza kukifanyia kazi. Hicho kidogo unachokijua kutokana na utayari ulionao, utagusa maisha ya watu wengi sana kuliko mtu anayejua vitu vingi lakini hana utayari. Mtume Paulo alikuwa na ujumbe mmoja tu, na Mungu alimwambia nenda kawaambie watu ujumbe huu mmoja, na ni watu wote kabisa. Mtume Paulo na mitume wengine wote aliwaambia nenda kawaambie hicho tu unachojua, hicho kinatosha. Mtume Paulo aliambiwa akawaambie watu kitu gani? Akawasimulia habari ya kutokewa na Yesu aliyotokewa nayo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Mtume Paulo alikuwa anaitwa Sauli. Alivyokuwa akiwatesa Wakristo, alikuwa katika safari zake za kwenda kuwatesa Wakristo, akatokewa na maono makuu. Yale maono hakuweza kuyapinga, akakutana na Yesu mwenyewe. Yesu akamuuliza, kwa nini wanitesa? Mimi ndiye Kristo unayemtesa. Kutokea hapo alipata upofu, lakini baadaye akaja kuona, na kutokea hapo habari ambayo Bwana Yesu, Mtume Paulo alikuwa akienda kuwaeleza watu ni hii moja, kwamba nilikutana na Yesu, Yesu akaniambia mambo haya. Hayo Yesu aliyoniambia ndiyo ambayo yananifanya niwe tayari kufa kwa ajili ya kuufikisha ule ujumbe. Yesu alimwambia huyo ndo atakayekuwa chombo changu cha kufikisha ujumbe niliokusudia kwa mataifa. Nenda kamwambie huyo ni chombo changu ambacho kitatumika kuwatoa watu kwenye giza, kuwaweka huru kutoka katika mateso ya ibilisi na shetani na udanganyifu mwingi ulioko duniani. Inawezekana huo ujumbe ni mmoja tu, lakini kila alipokutana na wafalme, alipokutana na watu, alipokutana na waliomkamata wanataka kumtesa, wakitaka kujua alikotokea, aliwaambia ujumbe huu mmoja aliujua. Sasa angalia ule ujumbe ulizaa mambo mangapi zaidi. Ule ujumbe umezaa wokovu kwa watu wangapi? Mimi na wewe unayenitazama, wokovu huu tunaoushuhudia umetokana na ujumbe ambao Mtume Paulo aliuwasilisha kwa mataifa. Usisahau vitu viwili. Usisubiri ujue kila kitu. Hicho unachojua kinatosha na kitaongezeka ukianza kukitumia. Mbili, usisubiri upate kila unachohitaji ili uweze kufanya huduma ya Mungu. Anza hapo ulipo. Fanya makosa yote utakayoyafanya. Mungu atakutengenezea, atarekebisha. Yeye anajua kwamba wewe unaweza ukawa umefanya makosa. Wewe unaweza ukaona umefanya makosa, kumbe yeye kaiweka vizuri. Kaweka vizuri yale mambo uliyoyafanya, ndivyo alivyotaka yafanyike. Wewe unaona ni makosa, lakini vile ndio Mungu alivyotaka yafanyike. Mungu akubariki sana. Tutaendelea kujifunza Kusudi la maisha yako na hatua unazotakiwa kuzichukua.